Faiza Ally ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria kwenye shughuli ya birthday party ya kwake Haji Sunday Manara, na akiwa huko ameweza kupata wasaa wa kufanya exclusive interview ambayo ime break internet kinoma noma, maana aliyoyafunguka ni mazito. Sanjali na hayo, mwonekano wa Manara pia umeweza kuconfirm kile ambacho anakiongea, maana wengi wao wanadai amepungua sana. Sasa nataka uniambie wewe unayenifuatilia hapo, ukimtizama Manara kwa picha na video za jana na Manara wa zamani, je, kweli kapungua kwa sababu ya stress za kumpoteza Rushaynah ama watu wana exaggerate mambo? Tizama hapo utamwona ni picha ya Manara siku ya jana, lakini pia kwa video ni kipindi yupo na Rushaynah. Sasa wengi wanadai amepungua sana baada ya kuachana na Rushaynah, na anajaribu kuilazimisha furaha, lakini moyo bado una simanzi sana kwa kumpoteza bibie Rushaynah. Tukiachana na hayo, Faiza Ally kwenye exclusive interview ambayo amefanya ameweza kueleza kwa wazi kabisa kwamba amepata nafasi ya kufika ama kwenda nyumbani kwa Haji Manara kwa mkewe huyo Rushaynah. Amekwenda hapo actually mara tatu, na aliziona kasoro za Rushaynah kwamba ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa akimjibu vibaya mumewe hata kama kuna wageni. So design fulani kama Manara alikuwa anapitia changamoto na mkewe ambaye alikuwa anajikuta yuko juu sana hata pale ambapo hatakiwi kuwa juu, na yote ni kwa sababu labda Manara alimpenda sana na kumpa uhuru wa kufanya chochote kile alichokitaka, na ndio maana bibi Rushaynah akawa so comfortable na vitu kama hizo. Actually, kama mmekuwa mkifuatilia vizuri sakata la Manara kuachana na Rushaynah, mtakumbuka hata hapo nyuma Manara alifunguka na kudai kwamba bibie huyu Rushaynah hakupendwa kabisa na ndugu zake, na ni kwa sababu ya majibu ya jeuli kujimwambafai na kutokuwaheshimu watu ambao walikuwa wakifika nyumbani kwake yeye na Manara kumtembelea. So design fulani kama hii story bibie Faiza Ally amejaribu kuiconfirm, lakini pia wakati huo huo akasema anajua kwa uwazi kabisa Rushaynah atakasirika na kuchukia kwa kile ambacho yeye Faiza amekisema, lakini yeye alichokifanya ni kujaribu kuielezea hali halisi aliyoiona wakati alipoweza kufika nyumbani kwa Rushaynah na Manara Mikocheni huko ambako walikuwa wakiishi. Sasa haya mafuraha ambayo tulikuwa tukimwona nayo Haji ni alikuwa ya nje tu, na yote ni kwa sababu aliweza kutolerate mkewe tabia zake, kwa sababu alimpenda sana, na ndio maana hata wengi wamezinoti changes ambazo amezipata, mabadiliko ya kimwili, anafadhaika, na of course amekuwa akitapatapa hapa na pale, huku pia akidai akiyafunguka yote ya Rushaynah basi Rushaynah huenda akajinyonga. Lakini wakati huo huo Rushaynah ameendelea kutembea kwenye peji mbalimbali akidai haogopi, hayumbishi na anaendelea kupata raha kama kawaida. Vitu ni vingi sana ambavyo vilijili kwa jana, lakini pia mwonekano wa Manara ukawa gumzo, huku pia Faiza Ally akizungua hiyo siri, akivumbua na ikafanya stori ziwe mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana na matukio ya Manara kupungua na makasheshe aliyoyapitia na mkewe Rushaynah, mambo mengine mengi yaliweza kujili kwenye hii party ya jana ambayo ilikuwa na kashkash ya kutosha na ikasababisha story mob kwa social media kwenye mitandao ya kijamii. Actually siku ya jana ilikuwa na mambo mengi sana. Tukio lingine muhimu na ambalo lilibamba sana ni tukio la Bwana Simba Diamond Platnumz finally kujitangaza rasmi kama memba wa Young FC, yani Yanga Sports Club. Of course nafahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikuwa Simba Sports Club, lakini pia mtu ambaye alikuwa influential behind yeye kwenda Simba alikuwa ni Haji Manara, na obvious pia ndiye amefanya namna, na saizi Diamond Platnumz amerudi kuwa mwana Yanga kindakindaki. Mambo yaliwaka sana kinoma noma, lakini pia watu wakaanza kuhoji mbona bwana Simba hakwenda na Zuhura ama Zuchu kama tulivyozoea, na alionekana akiwa na Mbosso mwanzo mwenga. Of course pia Wengi walitarajia kuwaona mastaa wengine wengi kama kina Paula na mama yake, lakini hao pia hawakuweza kuhudhuria licha ya kupata mwaliko. Of course wengi pia walitegemea kuwaona hapo, especially kwa sababu ya kile ambacho kilikuwepo kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Harmonize kutoka kimapenzi na Rushaynah ambaye ni ex mke wa kwake Haji Manara na kahamishia kambi kwake Harmonize. So wengi waliamini kitendo cha Manara kumwalika Kajala kwenye shughuli yake ni kwa ajili tu ya kumkomoa Manara, kumkomoa Harmonize. Actually, tukiachana na hilo tukio, pia moja kati ya tukio ambalo lilikonga nyoyo za watu wengi na kugusa hisia za wengi ni tukio la binti wa kwake Haji Manara Hamida ambaye yupo zake huko Turuki ama Taki akisoma kufanya conference call, video call ambayo ilirushwa kwa screen kabisa kubwa na kisha kumwimbia baba yake nyimbo ya Happy Birthday sanjali na kumzawadia simu yenye thamani ya milioni 4 ikiwa ni zawadi kwa ajili ya baba yake kwenye siku yake hii muhimu ya kuzaliwa, lakini pia siku ambayo Haji ameweza pia kufungua TV yake ya Manara TV na so vitu vikazidi kuwa vingi. Wengine ambao walionekana hapa kwenye shughuli ya Haji Manara ni watu kama kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina Ommy Dimpoz na wengine wengi wengi. Of course matukio yalikuwa mengi sana. Haya ambayo nimeyasogeza ni baadhi tu na nitaendelea kuyaleta kadri ninavyojaliwa kupata muda. Kwa sasa niambie kwa upande wako, Wema Sepetu na Aunty Ezekiel kweli waliboa kama ambavyo watu wameendelea kuexaggerate kwenye mitandao ya kijamii? Maoni yako ni ya muhimu sana kwangu mimi, ya drop hapo kwa box la maoni na nakuhakikishia nitapitia hapo kuweza kuyasikia yale ambayo wewe umeniandalia mimi. Kingine nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru sana kwa support yako, hivyo tafadhali endelea kufanya vivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo kwa upande wangu na kuwa umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda mno na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sina jambo lingine la ziada la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.